Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, karibu sana kwenye magazeti asubuhi ya leo tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Na kwa kwanza tunaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni makada CCM waanza kupanga safu 2025, lakini kuna habari nyingine ya kustaajabisha kidogo, manusura ajali ya bodaboda afunga ndoa akiwa wodini. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine, muswada bima ya afya kwa wote Novemba. Mama Samia atua Marekani akutana na Watanzania. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na anaonekana Mama Samia hapa akiwa na Watanzania huko nchini Marekani katika balozi za Tanzania nchini Marekani. Mke wa Rugemalira asimulia miaka 4 ya giza. Ni habari ambayo naipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe, Rugemalira atoa ahadi kwa serikali. Ni habari kubwa na ikimuonyesha hapa Rugemalira. Kuna habari inasema viongozi siogopi vitisho. Kauli ya Bawacha yasema tunalaani polisi kwa kutuvuruga. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Nipashe. Lakini waziri siogopi vitisho ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Majira ambapo habari kubwa inasema serikali ya waahidi ulinzi wa wawekezaji, yasema haitavumilia kuona wakinyanyaswa, yasisitiza waendelee kupewa kipaumbele, yawataka wakulima wa zao la kahawa nchini wanufaike. Ni katika gazeti la Nipashe. Makada watatu upinzani kuhamia CCM. Habari nyingine ambayo naipata katika gazeti la Majira ukurasa wa 16. Habari Leo, serikali ya ahidi kuwalinda wawekezaji. Habari unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Gazeti la Habari Leo, TARURA kupewa bilioni 966 kuboresha barabara na madaraja. Habari nyingine ambayo unaipata katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa 3, Rais Samia awasili nchini Marekani. Ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Habari Leo. Kilimo kuongezewa tija, wakulima wapungue. Ni habari nyingine unaipata katika ukurasa wa 3. Takwimu majengo mitaa kuongeza kasi ya anwani makazi. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. TIC yasajili miradi ya trilioni 7 tu, itatoa ajira 29,709. Tanzania yaongoza thamani ya wawekezaji EAC. Katika gazeti la Uhuru, wawekezaji wenye viwanda kulindwa, viongozi wasimamia masoko ya mazao ya wananchi wanufaike. Ni habari ambayo ipo katika gazeti la Uhuru, na kuna habari picha hapo ikimuonyesha Mama Samia akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa huko nchini Marekani. CCM haina masihara katika kutetea wakulima. Ni habari ambayo naipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema Simbachawene awawakia wanaomtishia. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema ataendelea kukemea matumizi mabaya ya mitandao au na hata ogopa vitisho. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5 kiundani zaidi katika gazeti la Uhuru. Shaka awapa kibarua kizito madiwani nchini. Pinda asambaratisha ngome ya upinzani. Mjumbe kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ameisambaratisha kambi ya upinzani kivipi? Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 9 gazeti la Uhuru. Sasa tuangalie gazeti la Jamvi la Habari. Sumaye azungumzia safari ya Samia UN, asema akiwa huko atakutana na viongozi wengine wa dunia. Imani yake Tanzania inahitaji kuendeleza kutambulika kwake duniani na kwa viongozi wa juu kuzunguka mataifa mengi iwezekanavyo. Ni habari kubwa katika gazeti la Jamvi la Habari, lakini kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4, na akionekana hapa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Sumaye akizungumza. Habari nyingine inasema serikali itaendelea kuwalinda wenye viwanda, ni kauli ya Majaliwa. Balozi awaasa kutekeleza diplomasia ya uchumi, ni habari ambayo kiundani zaidi unayopata katika ukurasa wa 8. Habari nyingine, Ujerumani kuendelea kushindana na makumbusho ya taifa. Habari nyingine ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamvi la Habari. Tuangalie katika upande wa michezo.
Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma unasema Azam FC kama Yanga kiwango chao bado. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 20. Mtibwa wasimulia walivyoporwa kocha na Simba. Ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari katika kurasa za spoti. Simba na Galaxy ya Botswana ligi ya mabingwa ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 20. Simba yafunika Simba Day. Mo awaalika wachezaji wa zamani wa timu hiyo. Emmanuel Okwi mwenyewe ajipigia debe kuwa mchezaji huru hadi sasa. Ni habari inayohusu Simba Day. Rayvanny na Paula wala kiapo cha damu ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Jamvi la Habari kurasa za spoti. Katika gazeti la Uhuru kurasa wa nyuma, Simba usipime kwa Mkapa, Yanga yafinywa fitina Nigeria. Lakini hapa Emmanuel Okwi aibuka, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa gazeti la Uhuru kurasa za nyuma kabisa. Lakini kuna habari picha hapa ikimuonyesha hapa Bwali akijaribu kuwatoka wachezaji wa TP Mazembe katika mchezo wa kirafiki uliofanyika hapo jana uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na TP Mazembe ilifanikiwa kushinda goli 1-0. Gazeti la Habari Leo kurasa wa nyuma, Yanga ndio basi tena Afrika. Habari kubwa ikisema Okwi anogesha Simba Day, Mazembe wakionekana TP Mazembe pamoja na Simba Sport Club wakipiga picha ya pamoja. Mazembe yatibua shughuli, ndio habari ambayo imeambatana na picha hiyo. Mamia wa mzika Ndolanga na aliyekuwa kiongozi wa TFF na Fati kwa wakati ule almaarufu kama Ndolanga amefariki dunia na kuzikwa hapo jana. Na katika gazeti la Majira, Mazembe waichapa Simba, Yanga yaondolewa ligi ya mabingwa Afrika, Malima aitaka TOC mikakati ya Olimpiki mwaka 2024, Mane afikisha mabao 100 Liva, ni habari ambayo ipo katika kurasa za michezo gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwanaspoti habari kubwa hapa ikisema jidanganye tuwapasue, imeandikwa kwa maandishi mekundu na ikionyesha mashabiki wa Simba wakiwa uwanjani na sherehe zile zikiendelea Simba Day. Simba ya upiga mwingi, Mazembe yapiga bao la kideo, Nyomi laweka rekodi kwa Mkapa, Morrison Sakho wafunika. Na wanaonekana hapa mashabiki wa Simba wakiwa wameshika mabango mbalimbali na wengine wakisherehekea wakiwa mtaani. Haya, habari nyingine inasema Yanga yatolewa yaja kivingine zaidi, ni habari ambayo naipata katika gazeti la Mwanaspoti. La Liga leo Jumatatu, Barcelona dhidi ya Granada, mchezo ambao utapigwa saa 4 usiku. Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha habari za kimichezo. Ni kusiendelee kuwa karibu na Niuweza TV. Kama bado hujasubscribe, jaribu kufanya hivyo ili uweze kupata habari na matukio mbalimbali.